Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Alizokuwa amefunga yule mzee wa miaka 74. Hii pakti hii hapa ndo aliyokuwa amefunga kiunoni. Lakini hii hapa alikuwa ameiweka kwenye begi kama mnavyoona hapa. Alikuwa amefunga kwenye begi, ameweka upande huu huku, ameweka upande huu huku, alafu kaibana namna hii ili ionekane kwamba ni nguo au ni kitu gani. Kaibana hivi, alafu kapanga nguo zake eneo hili hapa, akijua kwamba labda jicho la serikali linaangalia begi tu huku nje, huku ndani halina uwezo wa kuangalia. Lakini kila mahali vyombo ni vya kitaalamu sana, kwa hiyo kila kitu kinaonekana. Kwa hiyo unapopanga kufanya uhalifu, angalia, je, mkono wa serikali unafikia hapo au jicho la serikali linafikia hapo? Ya mchana hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, jengo la tatu la abiria, tulimkamata kijana mmoja miaka 43 akiwa anasafiri kwenda Dubai, akiwa na ni mwanaume akiwa na bangi uzito wa kilogramu 2.25. Tumemkamata, lakini tarehe 14 tena tumemkamata tena mwingine mwezi huu majira ya saa 12 jioni, naye pia ni mwanaume alikuwa anasafiri kwenda Dubai akipitia Zanzibar, na yeye alikuwa na bangi kilogramu 3.16. Lakini pia tumeendelea mwezi huu huu tarehe 14 hiyo hiyo tulimkamata kijana mwingine wa kiume wa miaka 34 akiwa pia na pakiti 4 za madawa ya kulevya ambayo ni bangi, vyote pamoja vikiwa na kilogramu 2.8. Tarehe 16 tumemkamata abiria mwingine tena kwenye uwanja huu wa Julius Nyerere akiwa na madawa aina ya bangi. Yeye umri wake ni miaka 58, na yeye pia alikuwa akisafiri kwenda Dubai. Alikuwa na kilogramu 3.8. Kwa hiyo tunaona kwamba katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku tumeendelea kung'amua, tumeendelea kuwakamata watu mbalimbali ambao wanajidai kuja hapa na madawa ya kulevya. Lakini tunaendelea na kazi, vijana wako timamu, lakini vyombo vyote viko macho. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba tunafanya kazi vizuri na kwa ufanisi sana, ukizingatia kwamba vyombo tulivyoletewa sasa hivi ni vyombo ambavyo ni vya kisasa, vinang'amua hata kama kikiwa kitu kidogo. Hata kama ukisema naenda na pakiti moja, hata na kinusa, hata kipisi, lazima tu utagundulika. Na askari wetu wamekuwa makini sana. Kwa hiyo tunawatahadharisha kwamba wanaosafiri mahali hapa, wanaokuja kwa ajili ya safari, waje wakiwa na nia ya kusafiri. Kama ni kwenda kufanya biashara, ukafanye biashara ambayo ni ya kihalali. Kama ni kufanya shughuli yoyote, kama ni kusafiria, ni kuwasalimia ndugu, ukafanye shughuli, fanya shughuli ambazo ni za kihalali. Lakini vinginevyo utaendelea kupata aibu, lakini pia kuwapa aibu ndugu zako, lakini kuaibisha taifa kwa ujumla. Ukiangalia tena tumeendelea na ukamataji wa watu wanaopita hapa na madawa ya kulevya. Amekamatwa dada mmoja miaka 42, na yeye akiwa na pakti za akiwa na anasafiri kwenda Dubai pia akitokea hapa Dar es Salaam akiwa na bangi gramu 1.5. Hayo yalikuwa ni majani makavu. Tunadhani kwamba nayo ni bangi kwa sababu pia haijathibitishwa tu na mkemia kwamba ni bangi, lakini tunadhani kwamba Nayo pia ni bangi, kwa sababu kwa mfungo ule na experience ya askari polisi wameshajua, hata kwa macho wanajua hiki ni kitu gani, lakini bado kwa sababu haijathibitishwa bado tunasema nadhaniwa kwamba ni nani, ni bangi. Lakini jana hiyo hiyo pia tumemkamata mzee mwingine, mwanaume akiwa ana umri wa miaka 74 akiwa amejifunga pakti moja kiunoni, ameweka madawa ya kulevya, lakini amejifunga huku kiunoni, alafu akavaa kanzu kwa juu, lakini mengine alikuwa ameweka kwenye begi dogo ambalo alikuwa anasafiri nalo. Yote kwa jumla yana uzito wa kilogramu 3.66. Yote hayo na yeye pia alikuwa anasafiri kwenda Dubai. Kwa hiyo sasa tunachohisi kwamba labda huko Dubai kumekuwa na biashara nzuri sana ya bangi, na ndio maana na huku kwetu amekuwa na kasi sana ya kubeba hayo madawa. Na unakuta hajabeba mengi, ni kwenye kati ya hizo gramu 1.5 na mpaka kilogramu 3-4. Ni kiwango kidogo sana ambacho kwa hali ya kawaida mtu huwezi ukaamua kujidhalilisha, ujidhalilishe wewe na familia yako kwa sababu ya biashara hizi za kiharamu za dawa za kulevya. Kwa hiyo tunahisi sehemu hiyo kumekuwa na nani sana na matumizi sana ya hizo dawa. Kwa hiyo kikosi cha viwanja vya ndege tunawatahadharisha wote wanaosafiri wakiwa na nia ovu ya kusafirisha madawa ya kulevya au kusafirisha binadamu isivyo halali au kupanga mipango ya namna yoyote ya kufanya uovu kwenye viwanja vya ndege. Tunawatahadharisha waache, kwa sababu tuko macho wakati wote. Tutawakamata na tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria ili haki iende ikatendeke, kama tulivyowakamata hawa. Wengine tayari wameshapata adhabu zao, lakini hawa pia tuko mbioni kuwapeleka mahakamani ili sheria ikachukue mkondo wao.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.